Karibu tena. Imetimia miaka 10 sasa tangu petroli aina ya super kulipuka na kuangamiza watu zaidi ya 100 na mamia kujeruhiwa kwenye mtaa wa mabanda wa Mukuru Sinai. Tukio hilo lilishtua taifa, liliomboleza mauti ya wakazi hao wakati huo Septemba 12 mwaka 2011. Ila sasa wahanga wa mkasa huo wanalia kutelekezwa na serikali, kwani jitihada zao za kutafuta fidia hazikuzaa matunda kwa mwongo mmoja sasa. Mwanahabari wetu Siraj Rahman Abdullahi alikuwa mtaa huo na kuandaa makala maalum Makovu ya Sinai.
Juu haikukuwa kutaka kwetu mafuta itoke pipeline all the way kutoka huko na mtaro ya maji mpaka huko ikakuja kuchoma watu, mpaka ikachoma watoto, ikapoteza mali ya watu.
Hata tukijipa moyo ati kifo ni haki yake, haikuwa ya haki, tunanyamazia tu.
Ile mimi mwenyewe sikuwa na stahili kukaa vile niko. Hata mtu angenifanya vile ako na ni mtu tu nile namjua, ningemtoa hata jicho pia, ama pia ningemchoma asikie ile uchungu mimi nilipitia.
Kutoka hiyo wakati ndugu yangu hajakuwa normal. Hizo pictures bado zina run kwa akili yake.
Ningetaka watulipe kwa sababu hiyo mafuta haikuwa yetu na tuko kwa kijiji.
Tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka wa 2011, siku ambayo kila mkazi wa mtaa huo mabanda wa Mukuru Sinai, eneo bunge la Makadara, kaunti ya Nairobi, hawataisahau maishani. Majira ya saa 2 hivi unusu siku hiyo, ndimi za moto zilizosababishwa na mlipuko wa petroli aina ya super iliyokuwa ikitiririka kwa kasi kupitia mabomba ya maji taka zilishika mateka mtaa wa Mukuru Sinai na kuangamiza watu zaidi ya 100 huku wengine wakijeruhiwa. Wengi wa watu hao walichomeka kiwango cha kutojulikana, suala ambalo lililazimu serikali kufanya uchunguzi wa chembechembe za DNA kubaini baadhi ya miili.
Nilikuwa nafanya kazi huko Darling. Sasa ikakuwa nimechelewa, nikafukuzwa job. Niende kesho asubuhi. Sasa nikikuja nilikuwa natafuta watu juu kulikuwa na manyunyu ndio tutulie kwa nyumba. Hasa hapo mahali watu wanachezea ndio mafuta ilikuwa inachotwa, kuna watu wa kuchota, kuna wa kujiangalilia, kuna wenye walikuwa wanaishi hapo. Sasa kulilipuka tu nikiwa hapo tukitafuta watoto.
Viongozi kutoka serikalini wakati huo waliojawa na jitimai, wengine hata wakilia hadharani, walifika kuwafariji waliofikwa na msiba, huku ahadi ya kuwafidia ikitolewa kwa mpigo wakati huo. Miili ya watu ilitapakaa kila mahali kwenye eneo hilo la tukio, huku wengine wakikimbilia mto wa Nairobi ili kujizima, japo walishindwa nguvu na kuteketea hadi kufa. Mkasa huo ulichukua muda mfupi, japo taswira ya madhara ni nzito kupindukia. Karibia kila familia kwenye mtaa huo ulio na wakazi zaidi ya 15,000 ziliathirika kutokana na mkasa huo wa moto. Jane Kitheka ni miongoni mwa waliosalimika na moto huo kimwili siku hiyo, japo hakusalimika kiakili, kwani kumbukumbu ya kumpoteza Daniel Maina, mvulana wake wa miaka 16, ngali mbichi na kumchoma moyoni.
Kuna watoto wakuja kuniambia mother Maichi amebani. Nikamuuliza amebani namna gani? Kaniambia maisha amebani. Kusikia maisha amebani, mimi kuangalia tu nyuma nikaona mtoto amekuja kama amekaa mzungu. Mimi hapo nikapoteza fahamu. Kwenda kumuona Kenyatta, nilimuona siku ya kwanza, siku ya pili. Siku ya pili kwenda nikakuta mtoto ameaga.
Jane anadai kuwa mtoto huyo kama hangefikiwa na moto huo, pengine angemnusuru kutokana na mnyororo wa umaskini.
Alikuwa mtoto mwerevu. Sasa singemchagulia maisha, alikuwa amefikia mahali ya kujichagulia yeye mwenyewe. Lakini nilikuwa naona mtoto wangu ni mwerevu, dakika ya mwisho akisoma atakuja kunisaidia.
Naye Albert Wanjage alipoteza mamaye katika moto huo.
Kifo hicho kikimwacha na majukumu ya kuwalea nduguze wadogo, mmoja akiwa alipata majeraha na hata kuruka akili kutokana na tukio hilo la kusikitisha.
Kutoka hiyo wakati ndugu yangu hajakuwa normal, ule mtu nilikuwa najua, cause nafikiria hizo pictures bado zina run kwa akili yake.
Kwa Simon Kenei, makovu ya mkasa huo ni ishara tosha kuwa aliponea mauti.
Miguu sana sana ndio iliungua. Na hiyo nguo ikaungua na sehemu za shingo hizi na mpaka na matako. Nikaungua sana, nikapelekwa Mater Hospital, nikamaliza siku 4. Tena nikatransferiwa hapo, nikapelekwa Kenyatta karibu mwezi moja. Sasa nilipokuwa huko nikiugua Kenyatta, hey, watu walikuwa wanakufa moja mbili, unasikia mtu amekufa.
Waathiriwa 300 walifika mahakamani kupitia usaidizi wa aliyekuwa mbunge wa Makadara Mike Mbuvi Sonko kushtaki kampuni ya KPC, kampuni ya umeme ya KPLC, mamlaka ya mazingira ya NEMA na baraza la jiji la Nairobi Mei mwaka wa 2012. Wahanga hao walitaka serikali kuwalipa fidia jumla ya shilingi bilioni 25 kutokana na hasara walizokadiria na kupoteza wapendwa wao. Miaka mitano baadaye, uamuzi uliotolewa na jaji wa mahakama kuu Edward Mureithi ulitupilia mbali kesi hiyo na badala yake kuwasihi waathiriwa kuwasilisha kesi kortini kivyake na kuonyesha hasara walizokadiria. Waathiriwa walirudi tena mahakamani kutafuta haki, ila sasa wanalia namna magurudumu ya kutafuta haki yanavyojikokota.
Tokea tarehe hiyo watu wamepata shida mpaka saa hii tunaambiwanga tu ngojea, ngojea, ngojea. Usaidizi yenyewe haionekani kwa serikali iko wapi? Juu haikukuwa kutaka kwetu mafuta itoke pipeline all the way kutoka huko na mtaro ya maji mpaka huko ikakuja kuchoma watu, mpaka ikachoma watoto, ikapoteza mali ya watu. Mimi mwenyewe nilikuwa karibu, hata sikuwa najua nini inaendelea, nikachomeka.
Sasa nimeshindwa hii kesi wakati nilipelekwa appeal, kwa sababu inasemekana kesi ilikuwa na ushahidi ya kutosha. Hiyo kesi mpaka wa leo inakuwa mention na inamentioniwa karibu mara 10 hearing. Ikifika hearing inasimama miezi 6. Tangu ya pili ilifanywa 2018 mpaka wa leo hearing imekuja karibu mara 3. Ikifikia hearing inazima.
Uchunguzi uliofanywa wakati huo ulionyesha kuwa bomba la mafuta hayo ya petroli lilipasuka kutokana na shinikizo lililozidi nguvu mabomba hayo. Kampuni hiyo ya KPC inadai mabomba ya mafuta yalikuwa yakitiririka kwa mwendo kasi ya lita 589,000 kila saa. Takriban lita 10,000 ilipotea wakati wa tukio hilo. Tulipotembelea shimo lililodaiwa kutoa mafuta hayo wakati huo, harufu ya mafuta ingalipo licha ya mahakama kusihi kampuni ya KPC, mamlaka ya NEMA kutafuta matatizo kama hayo ili kuzuia marudio ya mkasa sawia.
Tangu hiyo kitendo kitendeke kwa ile mtaro, hata watu ya pipeline wajachukua jukumu la kuzima ile. Hata leo tunaongea hivi, mafuta bado yatiririka pale yakinuka, yale hujui kama leo usiku ama kesho inaweza adhirika tena ikachoma watu wengine. So hiyo kazi haijafanyika. Kama kuna njia yote ya NEMA waonekani pale.
Kampuni ya KPC ambayo inamiliki ardhi wanayoishi wakazi wa mtaa wa mabanda wa Mukuru Sinai ililaumu wakazi kwa kuwasha moto na pia kuwepo kwa nyaya za stima zilizowekwa bila idhini ya kampuni ya umeme ya KPLC. Wakati huo baadhi ya wananchi walijipata wakichota yale mafuta yaliyokuwa yakitoka wakisahau hatari iliyokuwa ikiwakodolea macho. Julian Sondusi anadai kuwa tangu siku hiyo hajawahi karibia maeneo ya ajali aina yoyote.
Kama ni mimi, hata nikiona lori ya maziwa imeanguka pahali, mimi siwezi songa karibu, nitakimbia mbali sana. Lori ya mafuta, acha mafuta, lori ya maziwa nikiona imeanguka pahali, mimi siwezi songa karibu, nitakimbia na niende mbali kabisa. Na kama ni mafuta, mafuta yenyewe watu wako na umasikini. Hata lori ikianguka mahali, kile nazaomba tu kwa serikali yetu iwe nakimbia pale mapema kufukuza watu.
Inavyoonekana, baadhi ya Wakenya hawajasoma kupitia tukio hilo lililoacha makovu mwilini na moyoni mwa wakazi wa Mukuru Sinai mwongo mmoja uliopita. Kwani tarehe 17 Julai mwaka huu wa 2021 watu 13 walifariki na 11 wengine kupata majeraha mabaya baada ya moto kuzuka walipokuwa wakichota mafuta kutoka kwa gari la mafuta lililopata ajali katika kijiji cha Malanga, barabara ya Kisumu kuelekea Busia.
Kulingana kiasi venye ilikuja ikalipuka, ni ule moto wenye haungeweza kujulia ni mtu ako mbele yako ama ni kisiki, sababu petroli inapo nini, nilikuwa naona ni kama yani ni kujisukuma ili ujiwezeshe upate kujisaidia, lakini ulikuwa moto mkubwa sana.
Ripoti ya polisi inasema kuwa gari hilo liligongana ana kwa ana na gari la kubeba maziwa wakati wananchi hao walichukua fursa hiyo kufyonza mafuta, mafuta ambayo yaliwateketeza wengi kiwango cha kutojulikana.
Moto ilikuwa kubwa sana, hatungeweza kufika karibu, na kulikuwa na watu walikuwa wamechota mafuta ya kwanza wameenda, wale walirudi ya pili ndio wale wameungua, ndio wale mafuta ambayo mnaona iko mahali hapa. Kuna watu ya pikipiki, kuna wamama na kuna watoto.
Ilikuwa tu group wamesanyana. Hapa nje ilikuwa tu mwanaume mmoja, na hapa penye tumesimama ilikuwa mama na mtoto, na kuna mtu wa pikipiki pia alikufia huko nyuma karibu na pikipiki yake.
Wenyeji wa Sinai wamerudi katika shughuli zao za kawaida, japo kilio cha haki kwa serikali kinatawala vinywa vya wote tuliongea nao.
Ningetaka watulipe kwa sababu hiyo mafuta haikuwa yetu na tuko kwa kijiji. Unaona, ilitokana na wao. Sisi sio sisi tulifanya nini, tulisababisha hiyo nini. Watujali, watusaidie, watupatie kitu kwa sababu tuliathirika vibaya sana.
Nataka serikali inipatie usaidizi, na ile usaidizi itanipatia ni hiyo bibi yangu si alikufa, usaidizi yote serikali inipatie.
Mimi ile kitu naweza omba wafanye haki, watuangalie. Sisi ni binadamu na situations ndio zinapatanga msee, ndio zinafanyanga msee ajipate mahali hakuwa anatarajia.
Ile mimi mwenyewe sikuwa na stahili kukaa vile niko. Hata mtu angenifanya vile ako na ni mtu tu nile namjua, ningemtoa hata jicho pia, ama pia ningemchoma asikie ile uchungu mimi nilipitia. Na kama ni iwapo ni serikali kweli, unaona hao ni serikali, wajaribu kusaidia watu kama sisi wenye tuko chini wao. Sisi tuko chini ya serikali na tunaomba kila kitu serikali iwe inatusikiza. Na sisi tuko chini ya serikali. Na hii serikali haijui watu wake fulani waliumia na waliumia. Tuseme wale watu wa Tusi, wale wa bomb blast. Hao walilipwa. Walilipwa. Mnyonge kwani Kenya asikizwangi.
Miaka 10 tangu mkasa huo wa moto wa Sinai uliopelekea kuangamia kwa zaidi ya watu 100 huku mamia wengine wakijeruhiwa, upatikanaji wa haki kwa waathiriwa na waliopoteza wapendwa wao umebaki ndoto. Makovu ya mkasa huo yamebaki kumbukumbu za pekee. Sirajur Rahman Abdullahi, KTN News, mtaa wa mabanda wa Sinai, Nairobi.